Na bingwa wa Jumuiya ya Madola Mary Moraa amesema ananuia kushinda taji lake la kwanza la dunia kwenye mashindano ya riadha ya dunia nchini Hungary mwezi huu. Mshindi huyo wa taji la Diamond League hajawahi kushinda taji la dunia baada ya kumaliza watatu jijini Oregon, Marekani mwaka uliopita.
Baada ya kushinda taji ya Jumuiya ya Madola, taji ya ligi ya Diamond League na taji ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 barani Afrika, nyota wa mbio za mita 800 Mary Moraa sasa analenga kushinda taji za dunia na Olimpiki. Mwanariadha huyo ataanza juhudi zake za kujinyakulia taji hizo jijini Budapest, Hungary mwezi huu atakapokabiliana na wanariadha wengine kutoka kote duniani katika mbio za mita 800, mbio ambazo ametawala kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Moraa ni miongoni mwa wanariadha wa timu ya Kenya wanaonuia kushinda medali za dhahabu huku timu hiyo ikiazimia kuboresha matokeo yao katika mashindano ya dunia yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 19 hadi 27 mwezi huu jijini Budapest, baada ya kushinda medali 10 mwaka jana jijini Oregon, zikiwamo dhahabu mbili, fedha tano na shaba tatu.
Last year tukiwa World Championship Oregon ndio nilipata my best time 1:56.7. So this year I'm targeting to run 155, God willing, mwili ikirespond mzuri na nikiwa na afya mzuri, tashukuru sana. Hiyo ndio target yangu.
I think team tumetrain poa, tuko sawa. So target yetu ni kufikisha, let's say kwa relays tufikishe finals. And then from there tutaweka plan nyingine.
Na aim tuko nayo saa hii ni kutarget kufika top 8 kwa World Championship. Tukikuwa top 8 inamaanisha tutakuwa direct qualification kwa Olympics.
Moraa atatumia mashindano hayo jijini Budapest kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa jijini Paris, Ufaransa mwaka ujao. Moraa hufanya mazoezi katika uwanja wa Kasarani pamoja na Nelly Chepchirchir, Zablon Ekwam na Boniface Mweresa miongoni mwa wanariadha wengine.